Na mtazamaji, siku ya leo tuna makala makuu ambayo yatakuwa yakiangazia hali ya jiji la Nairobi, haswa mtaa wa Eastleigh, ambapo biashara ya ngono imekuwa ikitekelezwa na baadhi ya kina dada. Ni mtaa ambao unasifika kwa biashara, unasifika kwa watu wakarimu, ila kuna baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiangazia kuhusiana na biashara hiyo ya ngono, mtazamaji. Na kama unavyofahamu ni kwamba Nairobi ina jumla ya mita 72 na kila mtaa una sifa zake za kipekee. Ukahaba ni taaluma kongwe zaidi ulimwenguni, umekithiri katika maeneo ya mapato ya chini ndani ya jiji, lakini kwa mtu ambaye ana njaa ya ngono na raha kutafuta mitaa na makahaba wengi ni furaha yake. Mtaa wa Eastleigh sasa umeingia katika kumbukumbu hizi kama mtaa unaowalenga baadhi ya jamii inayoishi kule katika biashara ya uuzaji wa ngono. Mwanahabari wetu Ode Francis amezamia swala zima la ukahaba katika mtaa wa Eastleigh na kubaini kuwa licha ya kuwa na hadhi kubwa ule mtaa, bado kuna baadhi ya wanaume wanaonunua ngono. Haya ndo makala ya Ngono Haram, tazama.
Hijab na buibui ni nguo zinazotambulika kwa tamaduni ya Kiislamu pamoja na usafi wa mwanamke, ishara ya dini na ishara ya kujihifadhi na utu. Hata hivyo, wafanyabiashara wa ngono wanachukua hijab kama fursa ya kujiuza kwa wateja wanaolengwa, hasa jamii ya Wasomali kupitia wanawake wanaouza ngono. Katika hijab wanaonekana kuwapa bei ya juu zaidi. Nilisafiri hadi eneo hili la Eastleigh ili kubaini iwapo ni kweli kuwa wauza ngono wanajistiri kwa hijabu na buibui kuwavutia wanaume wa eneo hili wanaojulikana kuwa wa asilia ya Kisomali. Eastleigh ni mji ambao unajulikana sana kwa shughuli za biashara. Biashara ya ngono eneo hili pia imenoga. Tutakuwa tunadadavua na kuweza kuangaikia swala zima la dini na maswala ya ngono kupitia makahaba. Ni mida ya saa 3 usiku nikiwa na mwanahabari wangu mpekuzi aliye na asilia ya Kisomali, ninamtuma kuanzia maeneo haya ya 12th Street. Tunabaini kuwa hapa ukiwa na shilingi 200 hadi 2000 kwa Msomali utapata muuza ngono.
Fanya ngapi?
500.
Eh?
500.
So tano. Eh? So tano. Wacha huyu apite. Unasema? Eh?
Kuja huku.
Hebu. Kuja kwanza tuongee. So tano si ni pesa nyingi lakini.
Ngapi?
Eh?
Ngapi?
Wallahi so tano ni nyingi.
Ngapi? Ngapi?
Sasa wewe unaweza sema ngapi sasa mwisho wako?
Sasa si wewe useme, si nimesema.
So mbili iko aje?
Toa so tatu.
Eh?
Toa so tatu.
So tatu. Chukua so mbili.
Toa so tatu nitakufanyia mzuri.
Eh?
Nitakufanyia poa.
Wallahi. Sasa unajua kwanza mademu wa Somalia wanaweza patikana?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Wallahi.
Eh.
Sehemu ya pili tunafika eneo la Mirangi kwa lengo la kupata muuza ngono wa asilia ya Kisomali.
Inge.
Atafuta demu Somali.
Mimi ni Msomali.
Eh?
Msomali Mborana.
Mborana. Wallahi.
Twende tuongee kwa room.
Shoti ni ngapi?
Twende tuongee nyumbani yangu.
Nyumbani yako ni wapi?
Hapa.
Eh.
Pale. Pale.
Eh?
Twende.
Wewe amekataa sasa. Eh?
Yeah.
Sasa naweza kutumia kwa simu?
Twende tuongee.
Eh? Sasa njoo kwanza kuja hujaniambia service.
Hapana ogopa kare. Kuja tuongee hapa basi.
Unajua mpaka tuelewane ndio tuende.
Ndio nakwambia twende kwa room, iko nyumba yangu, tuongee, tusikizane, uniambie venye unataka, nikuambie venye tutasikizana.
Eh? Eh?
Tusiposikizana sawa, tukisikizana sawa. Karibu chai.
Asante sana.
Niambie unatakaje?
Sasa unajua sijui session moja mnalipishana ngapi?
Moja ni 500 short.
Eh?
Kuna
Eh?
kutolewa nguo yote, kuna kila style, kuna kama 1 hour 1500.
Eh? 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 Oh, 1 hour 1500. Oh.
Ukitaka short mbili ama tatu Unalipa 2 hours 2,000 kila starehe.
Eh. Eh? Mali umeona tu wamekuja.
Kwani si tumeishi na Wasomali hapa?
Wala.
Wewe unataka nikufanyie nini?
Kwa kutaka kujua iwapo tutalipia chumba cha kulala au la, tukajipa hamnazo na kufika chumbani.
Rent unalipanga ngapi sasa hapa?
Haya, kaa chini. Rent nilipanga 500 kwa siku.
Wala.
Eneo la tatu tunaingia mtaa wa Adhuri, na hapa kupata ngono kwa aliyevalia buibui pamoja na hijab ni 500 pesa taslim za Kenya.
Ati nange?
Ukivaa hivi una get client wa Somali sana ama?
Eh.
Eh? Wala.
Ah.
Kuliko hizi zingine venye wanavaa.
Ah.
Eh?
Ah.
Eh?
Ah.
Sasa surface ni ngapi tupande huko juu?
Twende.
So mbili.
Mbona usinongeze hiyo 50?
Ah, si ningekuongeza kama niko naye.
Twende basi.
Iko sawa? Nakuuliza, hii street kabisa kuna Msomali?
Mm. Huwezi pata.
Eh?
Huwezi.
Unajua nyinyi venye sasa mmevaa nilikuwa nadhani ni wa Somali.
Hakuna Msomali.
Eh?
Mm.
Wote ni wa Kenya.
Mm.
Umetoka Coast.
Mm.
So ungefanya so mbili.
Guy.
Eh?
Fanya saa 3 nikufurahishe mara moja.
Sasa hawa wa Somali na hawa wa Kenyans mnawacharge different price ama?
Eh.
Eh?
Ah.
Wale wa Kenyans na wale wa Somali different price.
Wote.
Wa Somali unawacharge ngapi?
Au kwanza ni 5 so.
500 kwa shoti moja. Na hawa Kenyans?
Au unaweza wafanya 3 so, 4 so.
Eh?
Vile mtasikizana.
Eh?
Vile mtasikizana.
Baada ya kuelewa hali ilivyo usiku, tuliwatafuta wauza ngono wanaofanya kazi mchana. Huyu ni Mariamu ambalo si jina lake kamili. Mariamu ni mama wa watoto wane na hawezi fanya kazi ya ngono usiku ila mchana.
Since this is the only thing that I can be able to put food on the table for my family, I would say it's between me and God. Yes, I have 4 kids. It is difficult because it's not just food, it's the basic needs. You have to pay rent, you'll have to pay school fees, you'll have to clothe them.
Kwa Mariamu kazi yake ya mchana inalipa hapa Eastleigh, haswa walengwa wakiwa wanaume wa asili ya Kisomali.
And a good day, I can go home with maybe 5,000 or 7,000 or 3,000 or 2,000. On a bad day, you go home with nothing. Gate is not enough. You end up paying for the accommodation and going home with nothing. Yes, you are paid for the work, but the money that you earn, you have to pay for the room first. So if you pay for the room, you end up with nothing, maybe 100 bob or 200 shillings.
Mariamu anafunguka kilichomsukuma kuingia katika kazi ya kuuza ngono mchana.
My kids went hungry for days. I fed them ugali with water with a little salt. I was so desperate. I didn't care. If I had to sell my kidney, I would have done it. You don't know how much it hurts when your kid cries in the middle of the night because she or he has gone for days without anything apart from water.
Naingia mitaani kutafuta mwanaume wa Eastleigh kama iwapo ni kweli wanaume wa eneo hili wananunua ngono, iwe Muislamu ama Mkristo. Lengo ni moja, kujua iwapo walengwa wananunua ngono kupitia kwa wanawake wanaovalia hijab.
Ushawahi nunua ngono hapa Eastleigh?
Kawaida yangu.
Aha.
Niwashanunua kitambo ilikuwa 70, ikashuka ikakuwa sasa ni 250. Wanauza 300, ukiongea unauziwa tuchwani.
Wapi? Wewe unapata wapi?
Adhuri kulikuwa ile ndio commercial, sasa inaitwa Rafiki. Mimi ni mkaji wa Eastleigh tangu utoto wangu. Sasa hao wanawake wanauza, walikuwa wanauza 70 100. Sasa hii wanauza 300, ukiongea unauziwa 250.
Na kuna wale wenye wanavalia buibui, umekutana nao?
Wengi zaidi.
Unafikiri ni Waislamu?
Wengi ni Waislamu kutoka Kiamaiko, wengi ni Borana, si wa Somalia sua.
Umewahi nunua ngono? Umewahi nunua kahaba?
Sijawahi kununua, hiyo ni mbaya. Sinunue, ni mbaya.
Lakini ama kahaba wana target wa Somali?
Sio wa Somali peke yake. Kila kabila ambayo wanaishi Kenya ina target. Sio Msomali peke yake. Kuna wale wa Kikuyu wanafaa, Wajaluo. Kila msichana ambaye anaishi hapa anajirembesha anafaa.
Anavaa kama Kiislamu hivi.
Lakini sio mzuri. Ana wengine wanafaa nija na yeye ni Mkamba ama ni Kikuyu anafaa nija. Yani anajifanya yeye Muislamu na dira, alafu anajifanya yeye ni Muislamu. Na hiyo ni tabia mbaya.
Nilitembelea shirika lisilo la kiserikali linaloshughulikia wauza ngono eneo hili.
Imepunguza kiasi unapata baka au sex workers waria au sex workers sasa waria wenyewe unapata ni sex workers wamejificha sana na hakuna kitu watafanya. Cause unapata mtu alitoka maju, mtu alikuwa dem, alikuwa tu dem fit, myang, virgin. Akakuwa na contact na mtu, akaletewa na mtu, akaletewa na hao, so uletea na mabwana, akaletewa na bwana kutoka majuu. Akakuja akaolewa, wakafanya harusi Kenya. Kidogo kidogo akakaa na bwana 1 year, 2 years, they are not using for family planning, amemzalisha watoto watatu. Bwana ameenda majuu forever. Akona 7 years, 8 years of communicating, yao watu watakula. Inabidi huyu dem anakuwa sex worker. Wako wengi kwa lodge, wako wengi, mtu ako na watu 5. Lakini hawezi toka nje, hata afadhali wewe umevaa buibui anaweza toka nje, hawezi toka nje, akitoka nje anashikwa.
Nilipotaka kujua kuhusu hali ya hatari ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa pamoja na virusi vya ukimwi, hali ilikuwa tofauti.
Kwa sana sana kama mimi na wale wenzetu wale tunauza ngono pale, huwa tuna make sure tumetumia condoms kila wakati. Lakini sasa unajua kuna wanaume wengine wanakuja wanasema wakiona mwanamke ni mnene vizuri hawajui hali yake, wanasema mu have sex bila condom, lakini most of the time tuna make sure we have sex na condom kwa sababu yule mwanaume humjui, na sisi pia wenyewe tunajipenda na tunapenda familia zetu na tunapenda afya yetu.
Ni okay, maambukizi ya HIV iko kila siku. Na ukiangalia sana prevalence ya HIV ile iko high ni kwa teenagers, si ndio? Na most of the teenagers they are not sex workers. Wengi bado wako shule wanasoma.
Wanawake wauza ngono wa Eastleigh wanasema kuwa biashara hapa ni nono, hivyo kwao riziki ndilo jambo la msingi kwa sasa.
Community, hiyo community ndio inakataa. Wewe utapata ni sheikh, utapata ni wale watu wako ndani ya mosque, utapata ni hao wanaitwa nani wale wa kuhubiri hao Waislamu. But for those men wa Eastleigh, hao ndio customers. You can't go, huwezi, wewe unaweza uenda kuuza nyanya mali hakuna customers, zitaharibika. Huwezi, ukiona palipopote unaona sex worker wako wengi, kuna customer. Na unapata ukiangalia sana sana ni watu wamevaa hijab. Unaona kama anaweza vaa hijab nje, labda maybe utajua mimi sex worker nikiingia kwa room. Saa zile tutatoka na mtu kwa room. And it's not that kitu nataka kukuambia ni it's not that ati utapata watu wanatoka from far wakikuja kubuy sex Eastleigh. Them wenye dini au wenye hiyo dini unasema hiyo dini, they are the one buying sex.
Mavazi ya Kiislamu imechukuliwa kuwa vazi nadhifu na kuashiria ukaribu na maswala ya dini na mafunzo ya dini ya Kiislamu. Nilimtafuta Sheikh Ismail Haji kunipa taswira kamili.
Na Mwenyezi Mungu anatuambia wala taqrabu zina, musikaribie ukahaba. Wale wanafanya hiyo zina wamefanya biashara, wanaingiza mapato, siku ya kiyama watajuta. Ukahaba ni haramu. Sharia ya dini ya Kiislamu na sharia yoyote ya dini yoyote, hakuna kanisa inakubali ukahaba, Hakuna Uislamu inakubali ukahaba dini yoyote, hata sharia ya nchi.
Kulingana na Sheikh Ismail, hili si jambo la mzaha, ila kwa wanawake hawa ni wachimba riziki tu.
Wale wanawake wanavaa hijab wanajifanya kwamba wao ni Waislamu ama sio Waislamu, wanadanganya wanaume kama hawa. Hao wanaume wamemkosea Mwenyezi Mungu, wamemkosea sheria, wamekosea sheria ya nchi na wamekosea wanaume wenzao, na wanawake hao pia wamekosea nchi na wamekosea Mungu na wamekosea wanawake wenzao, na vile vile wamedharau dini ya Kiislamu, wanavaa hijab.
Na wale wanaume ambao ni Waislamu wanakwenda pale kutafuta hiyo nafasi,
Basi wanaume kama hawa pia ni wajinga. Si wanaume, hatutaji kama ni wanaume wale. Wale ni wanaume kipofu.
Waislamu wote wananunua ngono. Sasa Eastleigh imebeba Waislamu na imebeba Wakristo. Sasa wanaume wote wa Eastleigh huwa wananunua ngono. Na Eastleigh pesa ziko. Kulingana na vile naona Eastleigh pesa ziko, wale watu si wakuja kusumbuana. Na pia kuna ile mtu anakuja tu anasema acha nile hapa kwako miraa. Maybe 5 out of 10 huwa wananunua ngono. Nusu kwa nusu Wakristo, nusu Waislamu nusu.
Kufikia sasa, kulingana na takwimu za hivi punde kutoka shirika la kiserikali la NASCOP, jumla ya wanawake wauza ngono hapa Nairobi wamefikia 39,643. Asilimia ya jumla ya wafanyabiashara ya ngono wanawake ambao walikuwa na virusi vya ukimwi ilipungua kutoka asilimia 44 mwaka 2008 hadi asilimia 12 mwaka 2017, ambayo ni sawa na kupungua kwa asilimia 67 ya maambukizi. Kwa wafanyabiashara wa ngono wa kike wasio na virusi vya ukimwi na wapenzi wa kawaida, mwaka 2008 ni asilimia 11 tu ya walioripoti matumizi ya kutumia kondomu wakati wote, lakini kufikia mwaka 2017 hii ilikuwa imeongezeka hadi asilimia 75. Wakati wa kuangalia wapenzi wa kawaida wa kikundi hiki, matumizi ya kondomu kila wakati yaliripotiwa kwa asilimia 67 ya wanawake mnamo 2008, lakini yakaongezeka hadi asilimia 90 mnamo 2017. Ikizingatiwa kwamba hatari ya kuambukizwa virusi vya ukimwi kwa wafanyabiashara wa ngono wa kike jijini Nairobi bado ni kubwa licha ya idadi hii kupungua, watafiti wanapendekeza kuwa ni muhimu kuendelea na hatua zinazowalenga ili kupunguza zaidi viwango vya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Naam, ni dhahiri kwamba mida ya saa 5 saa hizi katika majengo ya Eastleigh, eneo ambalo linajulikana zaidi kwa kuweza kuwa na watu ambao wako na dini mbalimbali, ila dini ya Kiislamu ndiyo inashuhudiwa hapa, na makahaba katika eneo hili wanazidi kuweza kujipa hamnazo kuweza kuhakikisha kwamba wanapata biashara eneo hili. Swali ni je, kati ya dini na biashara katika eneo hili na masuala ya ngono, mambo yanakwenda vipi? Nikiripotia runinga ya Ebru kutoka majengo ya Eastleigh, mimi ni Ode Francis.
Bila shaka huyo ni mwanahabari wetu Ode Francis akipekua hali ya uuzaji wa ngono katika mtaa wa Eastleigh, na ni taarifa ambayo ameweza kuipekua kwa njia iliyo sawa kabisa. Nami ningetaka nimwelekee moja kwa moja Ode Francis aweze kutupa alichokipitia wakati alipokuwa akifanya taarifa hiyo. Ode Francis, kwako.
Naam, hujambo. Ni taarifa ambayo imeleta makeke na mihemko mingi sana wakati tulikuwa tunakwenda hewani kufikia sasa. Tuseme tu ni taarifa ambayo tuliweza kuipata kupitia kwa wale ambao wanatupatia ama kutudukulia tu kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuweka mambo sawa. Tukaweza kuhakikisha kwamba tumejua ni vipi hali inakwenda pale Eastleigh, na kufikia sasa ni dhahiri kwamba yapo maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Kenya, na baadhi ya kitengo ambacho kinaangaziwa sana ni wale watu ambao wanaitwa kama almaarufu key population, na baadhi ya watu ambao ni key population ni wanawake wauza ngono ambao sasa ndio tulikuwa tunajaribu tu kuweza kudadavua kuweza kuhakikisha kwamba pia Na wao hali inakuwa vipi? Ila katika ule mkondo wa kuweza kuangalia hali ya wale wakazi wa Eastleigh ambao wanaishi pale Eastleigh, ambao wanatumia sana dini, kwa wengi wanatumia dini ya Kiislamu, na huenda ikawa ni suala ambalo wengi wanajiuliza kwamba vipi buibui ama hijab ambayo imeweza kuwekwa katika nafasi ya kidini kama mtu nadhifu kuweza kutumiwa na wauza ngono katika maeneo ya Eastleigh. Hali ilikuwa hivyo na sisi tukaamua kujitosa uwanjani kuweza kujua hali na kwenda vipi, ni akina nani hao wanatumia ngono, na ikabainika katika taarifa zetu. Kufikia sasa, Kaindo Stefano, hali ni kama ilivyo, na tunajua kwamba tukisonga mbele mashirika mbalimbali na hata serikali itaweza kuhakikisha kwamba watu kama hawa wanaweza kuzingatiwa kwa masuala ya afya uzazi.
Fahamu kwamba mliweza kumhoji shehe mmoja mtaa wa Eastleigh ambaye alikashifu kwa makali zaidi swala la uuzaji wa ngono akisema kwamba halifai na mwanaume yeyote anayehusika kununua ngono naye pia sio mwanaume kamili. Na tumebaini kwamba kuna baadhi ya wanawake wanajistiri kwa buibui kuweza kuficha picha yao na ili waweze kuwavutia baadhi ya wanaume wa jamii inayoishi mtaa wa Eastleigh. Ningetaka uweze kutuelezea sana kuhusiana na swala hili ambapo shehe aliyasema vipi, na kulingana na mtazamo wa shehe huyu uliona kama swala hili litakuwa likiangaziwa upya ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anashika laini yake ipasavyo.
Naam, kweli kabisa Stefano, niliwahi kuketi na shehe ambaye aliweza kuweza kutoa nafasi yake na kuweza kupeana maoni yake na hata akaweza kutaja kulingana na dini ambayo aliweza kusema kwamba haikubali, na wala si dini ya Kiislamu tu ila pia dini ya Kikristo na hata katiba ya Kenya. Aliweza kusema kwamba haikubali kuuza ngono kwa namna yoyote vile. Kwa hivyo na pia nikamuuliza kama iwapo inakuwaje hivi kama wauza ngono wako katika eneo hili na bado eneo hili ni la dini ya Kiislamu wengi ama asilimia kubwa sana ikiwa ya wale Waislamu ambao wanaishi pale katika mtaa wa Eastleigh. Shehe aliweza kuweka bayana na kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kutaja mpaka vipengee, akaweza kutuambia kwamba kulingana na dini ya Kiislamu mtu ambaye anapatikana na kosa kama hili anafaa kucharazwa viboko 100 bila kuonewa huruma. Na akasema kwamba kwa wanaume ambao wanatumia hali hii kuweza kununua ngono ambao ni Kiislamu pia wanafaa kupigwa mawe. Ila sasa kufikia sasa ila nafasi tu ndo hatukuweza kupata, lakini kulingana na shehe ameweza kusimama kidete na kuhakikisha kwamba amesema si vyema. Ila kwetu ni jicho tu, kwa sababu kazi yetu kama wanahabari kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kukuletea mkazi ama mtazamaji chochote ambacho kinaendelea, kama lipo jambo ambalo serikali inafaa kuingilia na kuweza kuhakikisha kwamba imeshughulikia. Kazi yetu ni kuweza kuhakikisha kwamba tumelileta bayana na kupeana mambo paruanja.
Ode Francis, na nafahamu kwamba umekuwa ukipokea vitisho nitavita hivyo kutoka kwa baadhi ya taasisi fulani hivi, na pia kuna barua kadhaa ambazo umepokea, ila ningetaka taarifa hiyo kwanza tuiweke hewani ili utakuwa ukitueleza kuhusiana na swala hilo kwenye taarifa ambayo nataka kuisoma mtazamaji, ambapo runinga ya Ebru pamoja na mwanahabari wetu mpekuzi Ode Francis amepokea vitisho kwa njia ya simu pamoja na barua iliyowasilishwa hii leo, kwani baadhi ya wanaokereka na makala hayo wamekuwa wakipinga kupeperushwa kwa makala hayo. Kanuni na vipengee vya tasnia ya habari ama wanahabari zimezingatiwa kikamilifu wakati wa kukusanya na kuandaa makala ambayo umeyatazama. Hebu tupate taarifa hiyo kutoka kwake Ode Francis.
Kupeperusha kwa makala ya ngono haram kumekuwa kukipokea pingamizi na mdahalo mzima umeyapelekea baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kushurutisha kutopeperushwa kwa taarifa hiyo.
Runinga ya Ebru pamoja na usimamizi wake imehakikisha katika makala haya vigezo vya uanahabari na kanuni zote zimezingatiwa kwa mujibu wa kanuni za maadili ya uandishi wa habari kama ilivyoainishwa jedwali la pili la vyombo vya habari na sheria za baraza ya mwaka 2013 inayosimamia mwenendo na shughuli zote za vyombo vya habari nchini, Media Council of Kenya. Masaa machache kabla ya taarifa hii kupeperushwa, shirika lisilo la kiserikali kwa jina Kenya Affected Population Health and Legal Rights Alliance, KESWA, limewasilisha matakwa yao ikitaka runinga ya Ebru kutopeperusha taarifa hii kwa hofu ya kuonyesha walengwa katika taarifa hii. Na kwa kuwa runinga ya Ebru inatumia kanuni zilizoratibiwa kwa wanahabari nchini kitaalamu na Baraza la Habari la Kenya MCK, hii ni kuwakumbusha tu katika kipengee cha pili kuhusu uhuru wa mwanahabari. Waandishi wa habari watatetea uhuru wao kutoka kwa wale wanaotafuta ushawishi au udhibiti wa maudhui ya habari. Mwanahabari yeyote kwa mujibu wa sheria hii atalazimika kukusanya na kuripoti habari bila uoga au mapendeleo na kupinga ushawishi usiofaa unaomshurutisha mwanahabari kutaja vyanzo vya taarifa au vitisho kutoka kwa watu binafsi wenye nguvu katika jamii. Kufuatia hili, runinga ya Ebru itasalia kuwa sawa kwa vitengo vyote vya uandishi wa habari bila ubaguzi wala mapendeleo. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo inakupa uwazi wa kwamba sheria na vigezo vya wanahabari huzingatiwa, sio kwa madhumuni ya kuchafua jina la mtu fulani, taasisi fulani, jamii fulani au dini fulani, ila ni kuwa kioo cha jamii ambacho ndicho tumetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba tunaleta usawa na mwanga ufao katika jamii. Ode Francis, kongole sana kwa kazi hiyo.
Naam.
Na pia bila kumsahau Masla Bishar.
Shukrani. Masla Bishar alikuwa mpekuzi wetu ambaye tuliweza kumtuma pale kuweza kumweka katika hali ambayo ilikuwa ya tatanishi sana. Masla, tumeweza kupata changamoto si haba kuweza kupata taarifa hii na hata kuweza kupigiwa simu, kuweza kuonyeshwa tu kwamba hali ambayo tulikuwemo ilikuwa ya kutatanisha, simu kibao, vitisho kibao na hata barua ambayo tumeweza kuzipokea hii leo.
Naam.
Ila tukuweza kumkumbusha mtazamaji kwamba mwanahabari kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba yeye ni kioo cha jamii, anaweza kuhakikisha kwamba tunanadhifisha jamii.
Bila shaka. Mtazamaji, shukran sana kwa uwepo wako. Nimekuwa wako Kaindo Stefano. Mwenzangu, shukran sana kwa kutazama.
Nami ni Ode Francis.